Yo yo, bwana ni aje, ni aje, ni aje, karibu sana kwenye Recap na Mando. My name is El Mando. So karibu kwenye Recap na Mando. Nyuma ya kamera yuko Belege na leo tuna story nyingi, lakini leo nataka nikuletee story moja ya mfalme wa mziki wa Bongo Flava aka Ali Saleh Kiba au Ali Kiba. Leo Ali Kiba ameachia ngoma yake mpya audio ya Infidele, Infidele, Infidele. Infidelity kwa Kiingereza inaitwa infidelity, kwa Kiswahili kukosa uaminifu. Kwa Kifaransa infidele, kwa Kiingereza infidelity, kwa Kiswahili kukosa uaminifu. Umenielewa eh? So ndo story kubwa kwa leo kuhusiana na msanii Alikiba kushusha dude lingine. Of course, hii ni story ambayo inaendelea kuonyesha kwamba Alikiba ana njaa sana mwaka 2021. Ni wa moto sana, hapoi na hataki kupoa. Aliwaahidi mashabiki zake kwamba atafanya back to back, back to back, back to back ngoma, na ukweli tumeuona. 2021 inaanza tu, anakuja na ngoma ya Nakupenda ambaye alishirikishwa na DJ Sbu kutoka nchini South Africa. Ngoma ilifanya vizuri sana, Alikiba alihusika kwenye kila kitu, kwenye kuimba na nini. Ukiangalia ile ngoma unaweza kusema yes, hii ngoma ni Alikiba, na ameua sana kwa sababu imeshutiwa South Africa, right? Na amechanganya pale Kiingereza na nini, na si unajua ni msanii mkubwa, legend bwana. So amefanya vizuri sana kwenye ngoma Nakupenda. Hajakaa sawa, akaja na ngoma ambayo ameshirikishwa na Darassa ya Proud of You. Yes, Proud of You. Amefanya vizuri sana kwenye ngoma ya Proud of You, na naamini katika album ya Darassa ya Slave Became a King, ngoma ambayo amefanya na Alikiba Proud of You ndio imeangaliwa sana, watu wamestream sana kwenye platform zote za muziki. Ukiingia YouTube, yeye ndio anaongoza na karibia viewers milioni 2 sasa hivi, inakaribia huko ndani ya wiki 2 sijui. So hiyo ngoma inafanya vizuri sana, Alikiba alikuwepo pale ndani. Haijakaa sawa. Wiki iliyopita akaachia ngoma na Otile Brown kutoka nchini Kenya ya In Love, In Love, yeah, In Love. Akaachia ngoma ya In Love, ngoma ya tatu ndani ya mwezi mmoja. Haijakaa sawa, mwezi huu huu mmoja, mwezi wa kwanza akaachia Infidele au Infidelity au kukosa uaminifu. So kwa maana nyingine tunaweza tukamzungumziaje Alikiba? Sidhani kama ishawahi kutokea Alikiba kuhusika kwenye ngoma nne ndani ya mwezi mmoja na mwezi bado haujaisha. Yaani ngoma nne ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki tatu ngoma nne, ndani ya wiki tatu ngoma nne. Sijui, sijafuatilia sana, labda kipindi anaachia albamu yake ilikuwa hivi, lakini ngoma hizi za back to back, back to back waga ni ngumu sana kwa Alikiba. Alikiba alikuwa ni msanii ambaye anaachia ngoma moja kwa mwaka, iwe kashirikishwa iwe ya kwake. Anaweza kashirikishwa ndo ikawa hiyo hiyo akaua nayo. Sijajua, yani ni mwezi wa kwanza unapita, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12, mwamba na ngoma moja. Du! Yaani ni mtihani sana, kwa sababu kama kijana anataka kuwa msanii na anataka kuiga maisha ya Alikiba, mimi naamini kwenye muziki atapotea kesho tu. Haiwezekani utoe ngoma moja kwa mwaka mzima, watu wanaachia ngoma tano, ngoma ngapi, yeye ngoma moja anasimama nayo mwamba. Na ilikuwa ndo namtambulisha sana, na akiachia jiwe ni jiwe kweli. Akiachia jiwe ni jiwe kweli. Chukulia mfano ile Mwana Dar es Salaam, Chukulia mfano ngoma gani ile? Ngoma nyingi sana ambazo alikuwa ameachia, anaachia ngoma moja, akijitahidi sana mbili. Yaani hapo kajitahidi, yani mmemuumiza, watu wamemponda kwenye mitandao, kwenye nini, ngoma mbili tu. Lakini sasa hivi mwaka huu 2021, kama alivyoahidi kwamba atakuwa anafanya back to back, back to back ngoma, tumeona kweli, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki tatu, na leo ni tarehe 18. Just imagine, leo ni tarehe 18, ngoma ziko 4. Ngoma ziko 4. Ni tarehe 18. Tunaweza kusema ni nusu ya mwezi, ngoma tayari ziko 4 kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform za kuuza muziki. So kwa maana nyingine unaweza kusema ni Alikiba ni wa moto sana. Na of course Alikiba ameahidi, na hata tumejaribu kuangalia kwenye baadhi ya posti za kwake na posti za ile page ya Instagram ya lebo yake ya Kings Music. Wanaposti sana Alikiba akiwa anafanya mazoezi, wanasema kwamba ni maandalizi ya album ya Alikiba. Na Alikiba alihojiwa na kipindi cha kwenye kituo cha Clouds juzi, siku za hivi karibuni, akasema kwamba mwaka huu anaachia album katikati ya mwaka 2021. Kwa hiyo ameanza vizuri, maandalizi ni makubwa sana. Ukiangalia Alikiba akabadilika sana.
Hata kwenye mavazi, hata kwenye muonekano, ukiangalia kapiga bleach fulani hivi kama kaki fulani kama nyeupe, pamba anazotupia kwenye ngoma kwenye nini. Alikiba alikuwa ni mtu ambaye yuko simple sana, casual, yani anaweza akatupia pensi yake na t-shirt imeisha. Anaweza akapiga suruali yake, jinsi yake na t-shirt moja basi tena. Yani kwenye sini zote tutakuwa tunamuona Alikiba na nguo zile zile. Lakini sasa hivi ukimwangalia Alikiba amechange sana, pamba anatupia pamba, style za nywele anabadilisha style za nywele, mandinga manini, mandinga makali kwenye ndege. Kwa mfano ukiangalia ngoma ile Nakupenda, yuko kwenye chopa pale, kwenye private jet pale, yuko na DJ Spoo. So unaona kabisa amebadilika na anataka kuendana na kasi ya mziki. Mziki unataka nini na anataka kwenda nao spidi ile ile. So mimi naamini tunategemea kumuona Alikiba mpya kabisa kwa mwaka huu wa 2021, kwa sababu kwanza ameahidi kutoa album na alisema ana miaka sijui 7 sijui ngapi hajaachia, miaka mingi sana hajaachia album. So right now, this year anataka kuja na albamu yake mpya ambaye ameahidi itakuja katikati ya mwaka huu. So ujio wa ngoma nyingi kufanya back to back huenda ndo ujio na matengenezo ya albamu yake ambayo inafuata. Of course sasa hivi ana wasanii Kings Music, kuna wasanii wa tatu, yeye ni msanii wa nne. Kuna Alikiba, kuna Tommy Flavour, kuna Abdi Kiba, alafu kuna Ketuga. So kuna wasanii wa tatu, yeye ni msanii wa nne Kings Music. So mimi naamini wasanii watafanya vizuri kwa mwaka huu, kwa sababu hata baada ya Alikiba kubadilika, basi hata vijana wake watabadilika, watakuja na ngoma nyingi sana. Ni kuacha ka enjoy Infidele au Infidelity au kukosa uaminifu kutoka kwa Alikiba. Of course amepost kwenye account ya YouTube ya Kings Music. Chao, nenda ka enjoy muziki mzuri. Asante.